Yes, mtazamaji wa AYO TV, na imani utakuwa umeiona moja ya taarifa ambayo imekuwa ikisambaa sana kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mmiliki wa Easy Maisha Supermarket, lakini pia ni moja ya watu ambao wako kwenye bodi ya uongozi wa City Mall, lakini pia na mambo mengine mengi, kifo ambacho kimeshtua watu wengi baada ya kudaiwa amefariki Somalia, na ni moja ya taarifa kubwa sana. Sasa tunaye Rammy Galis ambaye pia ni ndugu wa marehemu au mtu wa karibu zaidi na marehemu, tuweze kufahamu zaidi ilikuwaje na marehemu ilikuwa ameenda kule kwa ajili ya nini na mambo mengine ambayo tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na issue hiyo. Kaka kwema, Pole sana.
Salama sana mambo. Nashukuru sana.
Imestua watu wengi hasa waliokuwa wanamfahamu marehemu.
Yeah.
Kutoka hapa kwenda Somalia, ni Somalia alikuwa anaishi Somalia, alikuwa ameenda kufanya nini?
Hapana, yeye alikuwa anaishi hapa na Somalia kule alikuwa amekwenda na watu ambao wanasemekana ni wa China pamoja na watu kutoka United States pamoja na Uingereza pamoja na watu wa Umoja wa Mataifa wa Canada. Walikwenda kule kwa niaba ya biashara ya samaki, kufungua milango ya biashara ya samaki kwa sababu pia bahari ya Somalia inasemekana kwamba ina samaki wengi sana. Kwa hiyo alikuwa anaenda kufungua milango hiyo ya biashara, lakini pia aliweza kuondoka hapa na Mtanzania ambaye anayeweza kuzungumza Kiswahili na Kichina vizuri. Huyu dada ambaye alikuwa ni kama translator wake yeye. Lakini pia huu mlipuko umetokana na watu wasiojulikana ambao wanaitwa Alshabab. Lakini pia sababu ya hawa watu kufanya mlipuko kwa kweli mpaka sasa hivi dunia nzima inajiuliza swali hilo na hakunaye ambaye anapata jibu, kwa sababu ni watu tu wa kuharibu amani katika nchi ya Somalia kwa muda mrefu. Kwa hiyo msiba umetukuta, msiba huu ni wa Tanzania wote kwa sababu Mahad alikuwa ni Mtanzania ambaye pia alikuwa ni mfanyabiashara tu mkubwa, lakini pia amewasaidia watu wengi kupitia nyanja mbalimbali.
Alikuwa na makazi Somalia, ni raia wa Somalia ama ilikuwaje?
Hapana, Mahad ni raia wa Kitanzania, lakini pia ni mwenye asili ya Kisomali kutokana na uzazi wake. Lakini pia ni mmoja kati ya watu ambaye walikuwa wanategemewa sana katika serikali ya Somalia siku moja kuiweka sawa kwa sababu ya elimu kubwa aliyokuwa nayo. Lakini hakuacha uraia wake wa Kitanzania, lakini pia alikuwa amekwenda kwa niaba ya kutengeneza fursa ya kibiashara kama wafanyabiashara wengine.
So huenda shambulio hili labda lilikuwa ni la makusudio alofanyiwa ama imetokea tu na yeye akawemo humo ndani.
Kwa kweli imestaajabisha watu wengi kwa sababu katika mji huo wa Kismayo inasemekana ni miaka 10 sasa hivi takriban haijawahi kutoka mlipuko wowote ule, na imekuwa ni mlipuko wa kwanza baada ya miaka 10. Ilikuwa inasemekana kuwa ni sehemu yenye amani kuliko miji yote ya Somalia. Lakini kwa kweli imekuwa ni kitu cha kustaajabisha zaidi baada ya kuona hali hii imetokea na hakunaye anayejua sababu, kwa sababu hawa watu huwa wakitaka kufanya jambo lao huwa wanakuja kwa niaba ya kuharibu.
Okay.
Yeah.
Wewe uhusiano wako na marehemu ulikuwa ni upi?
Kwanza kabisa ni kaka yangu na pia amenilea toka nikiwa mdogo na alikuwepo katika mazingira ya kila hatua ya maendeleo yangu na hakusita kunipa ubalozi katika jengo la City Mall ambapo mpaka sasa hivi nipo. Yeah.
Okay. Sawa, nzuri. Huenda ikawa imeshtua watu wengi na lakini moja ya vitu ambavyo alikuwa akivimiliki tunaona ni supermarket hizo, lakini pia ni moja ya wakurugenzi katika bodi ya City Mall.
Yeah.
Nafasi au vitu vingine ambavyo marehemu alikuwa akihusika navyo kuvisimamia moja kwa moja ni vipi?
City Mall kama City Mall, yeye alikuwepo katika watu ambao ni board of directors, lakini pia wana biashara nyingine City Garden Restaurants, lakini vile vile ukiweza kuzungumzia Italy Shoes, viatu hivi vya kijeshi ambavyo tunakuwa tunawasupplyia serikali ya Tanzania, lakini pia kuna mahoteli ambao zilikuwepo Tansoma, lakini kwa sasa hivi ambayo haipo tena katika biashara ambayo ilikuwepo toka mwanzo. Kwa hiyo ni watu ambao wapo kwenye platform ya biashara nchini mwetu muda mrefu.
Sawa. Ni kwenye swala la familia, ana watoto wangapi, mke labda?
Marehemu ameacha watoto wawili, ya wa kike na wa kiume.
Umri wao?
Mmoja anaweza kawa amefika kati ya 13 au 14, lakini mwingine amefikisha 17.
Na kwenye upande wake?
Ana mke mmoja.
Mke mmoja.
Yeah.
Dini yake ilikuwa ni Muislamu.
Yes, alikuwa Muislamu.
Sawa, labda taarifa kwa wengine ambao walikuwa wafahamu aidha msiba uko wapi na namna ambavyo wanaweza kwenda kutoa pole, lakini pia walivyoguswa na huu msiba ambao umetokea.
Kwa kweli kesho tumeandaa uratibu wa kumwombea dua kwa sababu marehemu tulishindwa kumleta Tanzania kutokana na hali yake ilikuwa sio nzuri, na hivyo hatimaye tukaamua azikiwe huko huko. Lakini pia kesho kutakuwepo na dua ambayo itakayoendelea City Garden Restaurant kuanzia saa 9 mchana na baada ya asir. Kwa hivyo watu wote, familia yote, marafiki na ndugu mnakaribishwa kwa niaba ya msiba huu wetu wa Mahad Guled.
Poleni sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, ni kuhusiana na taarifa ya huyu mfanyabiashara ambaye amefariki, taarifa ambayo ilishtua watu wengi. Hii kesho ambayo anaizungumzia Rammy Galis, nirekebishe tu, itakuwa ni baadaye kwa sababu tayari sasa hivi ishavuka siku, ni usiku wa manane tayari, na kwa itakuwa ni baadaye kwenye majira ya saa 9 za alasiri watu wataweza kwenda pale kwa ajili ya kuweza kumsomea dua. Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho ya marehemu mahali pema peponi. Lakini endelea kukaa karibu na Ayo TV kwa updates zaidi kuhusiana na mambo mbalimbali, taarifa zaidi kuhusiana na hichi kitu ambacho kimeendelea. Asante sana.